Nitaenda kusoma nini? Niletee mtihani hapo wowote au niletee barabara niambie hii alama inaitwaje hapo. Alama yote ya barabarani. Sababu nilivyoenda darasani nilikuwa na nia ya kusoma, kutaka kujua.
Kwa hiyo wazo wako nini hapo? Wasiende kwa sababu na cheti ama
Mimi sio kwamba wasiende kusoma, siito kwenda kusoma. Labda madereva wao wanapewa semina fulani. Kwa mfano pale Ubungo panaweza kuwa na chumba au wakaambia bana siku fulani madereva 20 wataenda NIT kupewa semina au watakaa pale pale Ubungo kwenye chumba fulani wapewe semina, sio kusoma. Kwa sababu huyu ni mwanasheria, amesomea wanasheria. Sasa umrudishe darasani kila baada ya miaka 3 au baada ya miaka 5 anapenda kile cheti chake au anaenda kukirenew kwa mfano eti aende kusoma. Sasa kwa mfano mimi nikienda kusoma nitasoma nini? Makundi yote matano ya alama za usalama barabarani nayajua. Niletee mtihani wako ule wa yale maswali 100 nitakupigia. Niletee, niulize alama yoyote ya usalama barabarani pale chini ile ule mchoro pale. Nitakwambia. Na ndio maana nimekwambia hivi. Hata unapoona dereva anakamatwa na askari polisi, kwa mfano hapa mjini Dar es Salaam, labda kavuka mstari fulani au kafanya kitu fulani barabarani, huo ni uzembe. Na ukiona dereva yote anamuogopa askari, akitaka kumsemesha tu anaogopa, anakuwa anatetemeka, huyo hajiamini. Lakini dereva unajiamini kwa unajua hii ni barabara, hiki kitu nikifanya hivi ni kosa. Unamwona askari amepiga mkono na pembeni, una indicator pembeni, unasimama, anakuuliza na unamjibu kwa kujiamini kwamba unachokijibu amekuuliza kisheria na unamjibu kisheria.
Mzee Muro, mimi narudi kuna kitu kimoja japo nilirudishia swali mimi, nazungumzia swala la teknolojia. Binafsi yangu kwa wema ulioamua kujitolea wa kuzunguka Tanzania nzima, nazama kukupatia na mwenge ukikimbia nao ungekuwa umefanya kazi nzuri sana, ungekuwa unahamasisha usalama barabarani. Lakini kwa nini tusitumie teknolojia? Kwa sababu teknolojia lazima tuende nayo, ndio inatusaidia. Teknolojia ndio, kwa sababu fikiria, uteka gari mafuta, kipara, matairi, usalama wako mimi binafsi yako kuendesha gari Tanzania nzima. Ni mzuri kizalendo, tunaona kwamba wewe ni balozi kweli na ni wewe ni balozi. Lakini sasa kwa nini tutumie teknolojia badala ya kutembea huko? Tuangalie vitu kwenye system, tuone vitu vinavyokwenda.
Ni vizuri unazungumza namna hiyo. Unajua system mfano, labda tukuchukulie mfano ya magari yanayoondoka Ubungo. Kwa siku moja yanaondoka magari labda 200 na kitu.
Ndio.
Na yanayerudi yako magari 200 na kitu.
Ndio.
Sasa magari 200 na kitu kuyamonita yote katika system ni kazi ngumu. Wengine watakupotea au utakuja kumgundua huyu alitembea miezi 3 iliyopita. Lakini tunataka kukiangalia hichi kitu kwanza kwa maana kila kitu tunakwenda kwa majaribio. Kwamba tuangalie, je, tuliweka system kama anavyosema bwana ash brake ilikuwa inaonekana, na nafikiri ulikuwa balozi wewe. Kila kitu kilikuwa kinaonekana. Lakini bado mambo yalikuwa yanakwenda vile vile kwa shida. Sasa hivi tukataka tuangalie ni nini kinachosababisha ajali. Ni madereva, ni matajiri, ni askari, ni barabara.
Ndio.
Sasa ndio maana tukasema tujaribu kuangalia sasa kwa macho kabisa. Wewe umetoka wapi, umepita wapi? Askari gani yuko pale? Kwa asilimia ngapi askari wanasababisha ajali? Kwa asilimia ngapi matajiri wanasababisha ajali? Kwa asilimia ngapi madereva wanasababisha ajali? Bila kutumia system, kwa sababu system ni ng'ombe wako wengi kwenye boma. Kwa hiyo mwingine utakuwa unamcheki huyu kakutoroka kwa huyu, unamcheki huyu kakutoroka kwa huyu. Na ndio maana ile system ile ya kwenu haikufanya kazi, kwa sababu hamkutuletea result yoyote aina yote. Kwa hiyo tunaona mnaturudisha kule tulikotoka. Labda mtuletee sasa hivi gari ikifika spidi 70 au 80 ipige alamu titi titi ipunguze mwendo wenyewe. Hapo tunaona kwamba mmetendea kitu cha maana na tutapunguza ajali kwa asilimia kubwa. Najiuliza kama mwaka 90 au 80 na kitu ilikuja ile ukanyaga ikifika 70 ina stop gari.
Speed governor.
Speed governor. Ile speed governor kama ni teknolojia ya miaka 15 iliyopita. Leo tuko karne ya 21 tunakwenda sijui 22. Kwa nini tusiletee kama ile speed governor ya kuzuia kabisa dereva kumlimit wewe usiende hii? Kwa hiyo hata ukitaka kumovertake mwenzako pale anakuambia hapana usiende.
Yeah. Nashukuru sana kwa sababu muda sio rafiki tena, tulikuwa tunatafuta saa ikiwa 5:25 ndio tunamaliza kipindi chetu. Sasa nianze kwa ndugu yangu mwanasheria, nikupatie dakika moja hivi ya kuzungumza maneno ya mwisho kabisa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama. Karibu sana.
Mimi ninachoweza kusema hapa kwamba wadau mbalimbali kwenye matumizi ya barabara inabidi waweke vichwa pamoja kulijadili hili swala, kwa sababu tuepuke na swala la kunyooshea kidole kundi fulani peke yake. Ni lazima kuangalia, na kama alivyosema Mzee Muro kwamba ni vizuri wakati mwingine kupita moja kwa moja kuangalia kwamba kila mmoja ana nafasi gani katika kuweza kuleta maboresho, ana nafasi gani katika kukuza tatizo, Je, anatambua wajibu wake na nafasi yake kwenye mchakato mzima? Ili kama ni mipango kuja kuwekwa iangaliwe, kila mdau atakuwa kwenye nafasi gani, atapewa jukumu gani. Kama ni sheria kutungwa, itungwe ijielekeze kwenye maeneo yepi, na kwa sababu sheria ikitungwa wakati wadau wote wenye kuhusika na jambo lile wanafahamu jambo lenyewe, hata sheria ikija wataipokea, wataifuata, wataisimamia, badala ya kutafuta mbinu za kuipiga chenga. Sheria itakuwa ni ya kwao, kwa sababu imeangalia kwa upana wake masuala yote yanayogusa wadau wote. Na serikali ina nafasi yake kama mdau mkuu. Kuna baadhi ya mambo inabidi iangalie namna ya kuweza kuyawezesha yaweze kwenda, kwa sababu kwenye suala kama hili serikali haiwezi kuvua jukumu la kuratibu kuhakikisha wadau wanakuja pamoja, wanaleta hoja zao, jitihada zinazofanyika zinaratibiwa vizuri, na mwisho wake zinaweza zikazaa matunda mazuri, badala ya kunyoshea kikundi kimoja ni dereva, kumbe dereva barabara ina manundunundu na manundu yanaongezeka kila siku, yako nje ya uwezo wa dereva au kuna sababu nyingine, tukaishia kumlaumu dereva au tukaishia kumlaumu tajiri peke yake. Kumbe kuna wadau wengi wangeweza kufanya kazi yao. Na tuondoke kwenye kulaumu, twende kwenye kutafuta ufumbuzi.
Asante sana kakangu Daniel, karibu maneno yako ya mwisho kwa watazamaji.
Yeah. Na mimi nashukuru sana tena, pia namshukuru mwanasheria, na mimi nafikiri alikuwa ndani ya mawazo yangu swala la wadau wote kushirikishwa, serikali, madereva, wamiliki, abiria, polisi, hawa watu wote wakae chini, maamuzi yanayotokea yawe ya pamoja. Lakini swala la kumlaumu dereva mimi kwa kweli si zuri sana. Lakini pia lazima nizungumze swala moja ambalo kwa kweli mimi halijaniingia kichwani. Swala la kurudi kusoma kwa mtu aliyekwisha soma, hii halijaniingia kichwani. Swala la semina nalikubali. Swala la elimu ya kusoma kwa mtu ambaye hajapita kabisa mafunzo yoyote ya sheria za usalama barabarani, kanuni, taratibu na wajibu wa dereva ni nini. Nini dereva anatakiwa afanye nini akiwa barabarani kabla ya kuanza safari na baada, akiwa ndani ya safari na hata baada ya safari. Dereva yote aliyesoma anajua wajibu wake. Kwa hiyo mimi naomba wadau wote wasikae wakaamua wakachukua maamuzi kwamba tumeamua hivi. Waitwe madereva, serikali, wananchi tu wa kawaida, polisi na wadau wengine ambao wanaweza kutoa mchango wote, hata vyombo vya habari pia wanaweza kutoa mchango wote, nao watoe mchango. Lengo letu sisi ni moja, tupunguze ajali au tuziondoe kabisa.
Asante sana Mzee Muro, unakuwa mwisho kabisa, karibu.
Mimi kwa maoni yangu, mimi nasema kwamba ajali kupungua kabisa inawezekana tukishirikiana kwa pamoja, vyombo vya usalama, matajiri na madereva pamoja na TANROADS, kwamba ajali tunaweza kuipunguza kwa 90%.
Ndio.
Hii ajali ni yani ya bahati mbaya ni 10% tu. Hizi ajali zingine zote nasema kwa 90% ni uzembe wa dereva, uzembe wa tajiri, uzembe wa TANROADS na uzembe wa usimamizi wa sheria barabarani. Kwa hiyo mimi nataka kuzungumza kwa kweli, namuomba Mheshimiwa Mpinga anapopata mtu wake amefanya corrupt kwenye sekta yake, kweli amuogope, asimfungie macho, amwangalie kweli kwa macho yote ya kweli, kwa sababu unakuta hata ma RTO wana tabia ya kuwatetea watu wao, kwamba unaambia mtu anafanya hivi na hivi. Hapana. Sasa tunataka tuangalie hawa ma RTO nao kuna nini wanachokifanya pale, kwa sababu wewe ni msimamizi wa sheria namba moja, anatakiwa asimamie sheria namba moja ndani ya mkoa.
Mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kuwa sehemu ya kipindi hiki siku ya leo. Naamini kabisa tumejifunza, tumeelewa namna gani tunaweza kuokoa maisha ya Watanzania na mali zao kwa kuondoa kabisa hizi ajali za barabarani. Tokea mwanzo wa kipindi nilikuwa naye na ndugu yangu Daniel Edward Mwampale, yeye ni dereva, ametoa mchango wake kwa mfano wake pia, lakini vile vile nilikuwa naye na Mheshimiwa Manda, yeye pia ametoa taratibu zake, ameona namna gani sheria itumike, mawazo yake ametoa. Ni kabisa wadau wote wa usalama barabarani tunaweza kufuata utaratibu huo ili kutoa hizi ajali kabisa ziondoke. Hali kadhalika niko naye na Mzee Muro Abdulrazak Muro akiwepo hapa, amezungumza kama miliki na kwa niaba ya wamiliki wengine ametoa mchango wake, nikiamini sasa kwamba kila mmoja ataweza kutumia kama ulivyo.
Zaki.
Mimi naitwa Albert Kilala ambaye nimekuonyesha kipindi hiki siku ya leo. Nikusihi tukutane tena kesho asubuhi kwa kipindi cha Baragumu Live, lakini tukutane Ijumaa, tutakuwa Jumatano tutakuwa tunazungumzia masuala ya michezo. TFF kaeni tayari, tunaweza kuzungumza kitu gani kinafanya michezo Tanzania inarudi nyuma? Ni Simba na Yanga peke yake ama nini kilifanyike hapo? Tunakutana siku ya Jumatano kuzungumzia katika mada hii katika Madamotto, lakini tukutane kesho asubuhi katika Baragumu Live tuzungumze pamoja. Naitwa Albert Kilala the King.
Siku mwema.